Tatizo linalojitokeza kwenye vitu vya mfano huu ni watu au mtu kumkusudia mtu, lakini kama tunazungumzia dhana, yani concept fulani, ukizungumzia concept, kila mtu anayehusika kwenye eneo hilo ataona ameguswa yeye kwa kiasi gani, hata kama ukutaja habari ya mkuu wa wilaya, hata kama ukutaja danguro la kitambaa cheupe. Naeleweka vizuri? Sasa mara nyingi ukitaja hivyo, kuna mtu anaona hapana, huyu katumwa kunishughulikia mimi. Lazima uelewe kila mtu katika dunia hii ana maslahi fulani kwa jambo linalofanyika. Na jambo fulani utaona hatumtaki kiongozi huyu, kwa maana akiwa kiongozi fulani inawezekana na mimi nikapata jambo fulani. Kwa hivyo kisheria tunazungumza concept. Concept kwa mujibu wa dini, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Qur'ani haisemi wala tazinu, msizini. Qur'ani inasema wala taqrabu zina, msiwe karibu na chochote kinachoweza kuwafanya mzini. Sasa kama liko danguro, kwanza kama unayo mamlaka, kwa sababu dini inasema hivi, waltakum minkum umma, kati yenu lazima liwepo kundi, kazi yake taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Kazi ya kundi hilo liwe ni kuamrisha yaliyo mema na kukataza yaliyo mabaya. Ukitafsiri lugha, kuamrisha na kukataza, hii ni mamlaka. Huwezi kutoa amri na wewe huna mamlaka. Unatoa amri wewe ni nani? Kwa hivyo ili uwe na sifa ya kuamrisha yaliyo mema, maana yake tafuta qualification itakayokupa mamlaka, neno lako ukilitoa lipokelewe kuwa ni amri. Usipojenga hivyo, utakuwa umeelewa aya vibaya. Wewe utakuwa unatoa mawaidha. Kwa mfano mimi Sheikh Kundecha siwezi kufunga danguro, mamlaka hayo sina. Naweza kutoa mawaidha, naweza kutoa nasaha juu ya danguro, lakini mkuu wa wilaya anaweza kufunga danguro kwa sababu anayo mamlaka. Waltakum minkum umma, liwemo kati yenu kundi la watu. Sawa mtaliita serikali, sawa mtaliita kikundi, mtakiita skauti, mtakiita mgambo, mtaita, lakini kazi yao ta'muruna bil ma'ruf, watoe amri watu watekeleze yaliyo mema. Saudia kulikuwa kuna kikundi kinaitwa Amru bil Ma'ruf. Saudia utamaduni wao kwa miaka mingi sana, ikiadhiniwa swala maduka yote lazima yafungwe. Amru bil Ma'ruf wanapita, wakikukuta duka liko wazi, kamata, tia katika karatika, unakwenda polisi. Hii ni mamlaka. Huwezi kuwa shehe duka liko wazi ukamkamata mtu, utakuwa umefanya kazi sio kwa yako, mtapigana na ule mtu. Lakini ukiwa na mamlaka, qualification inakubali. Kwa hivyo mambo yatabaki kuwa ni mabaya, lakini tunayazuiaje mabaya? Yako mabaya ambayo yanazuiliwa kwa mamlaka. Naelewa vizuri, yanataka uwe na mamlaka inayokuwezesha ukitoa amri ikatimiwa. Kama danguro linapewa kibali, ukilinyima kibali, hii ni mamlaka, maana yake haliwezi kufanya. Na ukitoa agizo kwamba kila anayetaka kufanya jambo hilo lazima awe na kibali, maana yake kufanya jambo hilo ni kinyume cha sheria. Hii ni mamlaka, itamfanya mtu anapotafuta jambo hilo apate kibali. Sasa haya itakuwa ni mamlaka. Sasa dini kama dini inakataza machafu yote ya kimwili yanayofanyika katika danguro, yanayofanyika nje ya danguro. Dini inakataza mambo hayo na inawaagiza wenye mamlaka dini watumie mamlaka yao kuzuia jambo hilo. Man raa minkum munkara, Mwenye kuona kati yenu ubaya, falyughayyirhu biyadihi, au badilishe kwa mkono wake. Mkono ni mamlaka. Fa in lam yastati, ikiwa hakuweza, fabilisanihi, aseme kwa maneno yake, sio kuropoka, elimisha. Fa in lam yastati, ikiwa hakuweza, fabilisanihi, fabiqalbihi, basi achukie kwa moyo wake. Hii itakuwa wadhalika dhaifu imani. Hii ni imani dhaifu, na tatizo halitaondoka. Wewe umekasirika tu. Kama ulikuwa na mamlaka, zuia hilo jambo lisiwe katika sura ya namna hiyo. Kama hamna hivyo, basi elimisha, toa matangazo kwenye TV, haya mambo hayatakiwi hivi na nini, ili kila mwenye mamlaka achukue nafasi yake. Kwa hivyo kwenye dini bwana, linakatazwa kila jambo lililo baya lenye madhara kwa wanadamu. Naelewa vizuri. Sasa kwa mlango wa dini unaishia hapo, kwa sababu utatoa maagizo, utatoa mafundisho, lakini wenye mamlaka wanaweza kutumia mamlaka zao katika kuzuia jambo baya. Mamlaka yatatumika vibaya kama unamzuia mtu jambo la halali analofanya. Hapa tutakuwa umetumia madaraka yako vibaya, utakuwa umetumia mamlaka vibaya. Kwa hivyo mkuu wa wilaya kwa jambo hilo, kwa mujibu wa dini, hana kosa, manake anatumia mamlaka aliyonayo, na dini inataka kuna mambo yanaondolewa kwa mamlaka, hayaondolewi kwa aya. Yako mambo kadhaa yanaondolewa kwa mamlaka, lakini hayaondolewi kwa aya. Yaani kwa vizuri, mtu aya unamsomea anayemwamini Mungu anaogopa hiyo ni dhambi. Kuna mtu hamuamini Mungu lakini anafanya jambo, lakini jambo baya linapofanyika haliishii kwa mkosaji tu. Wataku fitna, ogopeni mtihani. La yusibanna alladhina dhalamu minkum khasa, matatizo hayawakuti wanaofanya makosa peke yao, yatawakosa hata wengine ambao wafanya hayo makosa. Kwa hivyo jambo ambalo madhara yake yakitokea yakiwagusa watu wengi, maadili yayo yataharibika, watoto wataiga nini. Kwa hivyo jambo likizuiliwa ni bora zaidi, na mwenye mamlaka ana nafasi nzuri sana kulitekeleza jambo hilo, na hayo hasa ndio maagizo ya dini.
Innal ladhina yuhibbuna, wale ambao mapenzi yao ndani ya nafsi zao, ima kwa vyeo vyao, kwa mataifa yao, vyovyote itakavyokuwa vile, antashia alfahisha, kwamba maasi, uzinzi na mambo mengine, kuona kwa jinsia moja, watu kutembea uchi, yaenee maasi. Fil ladhina amanu, kwa wale ambao waumini, jamii ipo juu ya mgongo wa ardhi, lahum adhabun alimun, hawa Allah atawapa adhabu ambayo yenye kuumiza, tena fi dunya wal akhirah, hapa hapa duniani mkiona, vile vile akhira utapata adhabu kali. Sasa wewe na mimi pale mahala tulipo, tukiwa na nafasi kama ni viongozi labda, kwa sababu hadithi nyingine ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Nyinyi Waislamu, hapa nazungumza na jamii ya Kiislamu, kullukum ra'in, ilivyo mafundisho ya Kiislamu kwa kila mwanadamu anahitajia mafundisho hayo. Kullukum rai, kila mmoja wenu ni mchunga. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, na kila mmoja wenu ataulizwa kwa hawa ambao anaochunga. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha hatua moja au grade kwa grade. Al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyati, imamu kwa maana imamu awe kwenye kituo kama hivi cha ibada, huyu kwa nafasi yake mchunga. Wa mas'ulun an ra'iyati, naye ataulizwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala juu ya uchungaji wake. Je, waumini wako uliwaeleza nini juu ya ibada kwa mujibu Allah kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Fayusalu, ataulizwa huyu imamu kama imamu, lakini imamu kwa maana ya kiongozi pia, kiongozi wa nchi, kiongozi wa daula, naye ataulizwa kwa nafasi yake, kwa mamlaka aliyopewa. Wa mas'ulun an ra'iyati, naye ataulizwa juu ya uchungaji wake kwa mahala ambapo alipo, kwa wakati ambao amepewa dhamana. Wal khadimu ra'in wa imra'atun ra'in, na mwanamama mwanamke naye ra'iyatun, naye ni mchunga.
Fi baiti zawjiha, katika nyumba ya ahali wake, katika nyumba ya mume wake ambao wa halali. Mwanamama ana kazi kubwa sana. Mwanamama ni mwalimu wa kwanza katika jamii, katika nyumba ya mumewe. Mtume mkuu wetu wa wilaya ya Ubungo, nyinyi mnaofahamu zaidi, mimi huwa siangalii masuala ya mitandao sana. Hawa dada zetu, mabinti zetu ambao wao utu wao wameona si lolote, badala ya kutafuta riziki za halali, wao wameamua tupu zao ndio ziwe sehemu ya biashara ya kutafuta riziki zao. Wenyewe huko juu wanasema hizo ni haki za kibinadamu. Hao wenye dunia yao hiyo. Lakini sisi kama Waislamu tunapongeza lile ambalo limeenda kutokea. Akachukua hatua juu ya kuzuilia hili, akawachukua hao mabanati, mabinti, akawazuilia hilo ili fawaisha zisiendelee maeneo ya Ubungo mpaka wanaita nini sio huku hapa Sinza Mori wanahitaji hapa, nyinyi mnajua nyinyi, ambapo ukitoka hapo Sinza nini, kitambaa cheupe. Subhanallah, kitambaa cheupe wanaita. Naam, asante sana. Kila siku mimi nikitoka kufanya ibada baada ya Isha, ukipita huko kwenye daladala unasema astaghfirullah alazim, mabinti wako uchi. Unadhani hii hali Allah ataiacha hivi hivi tu? Hali ya kuwa mnaona haiwezi kuiacha hivi hivi. Sisi kama Waislamu tunapongeza hili jambo, lakini wale ambao wanajiona wao wanaharakati wa haki za kibinadamu wanasi ikawa katika kaumu hiyo anafanya maasi katika jamii, uhum a'azzu, wale wanaona maasi yanafanyika, aktharu, ni wengi zaidi, ni wengi zaidi. Falam yughayyiruhu, hawakuzuilia maasi yale yakifanyika, illa, isipokuwa maasi yale yakiendelea, yashuka ayuammahumullahu bi'adhabin min qabli an yamutu. Muttafaqun alayhi. Yachelewa, yahofiwa kwamba wataadhibiwa kabla hawajafa. Kwa nini asipongeze huyu kiongozi? Amefanya jambo kubwa sana, amefanya jambo adhimu sana. Kwa sisi na imani yetu tunapongeza hilo. Na wale ambao wanadiriki kusema sisi ni wanaharakati za haki za kibinadamu, fa wallahi, na wajaribu, wataona nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Idha nazala albala, na kama yoyote ikitokea juu ya mgongo wa ardhi, ya umu ala salihi wat-ta'if, wale wema na waovu wote wataadhibiwa. Kwa chini yake pia wote kwa pamoja wape nguvu, sababu jamii itaenda kuteteleka, kupata masia kwa watu ambao akili zao haziko sawa. Tena oni kwa kina dada ambao inawezekana ujumbe huo unawafikia, hawatoangaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Ni annisau kasiatin ariyatin, wanawake ambao wamevaa lakini wako tupu, wako uchi. Achana na hao ambao wako uchi kabisa, lakini kina mama ambao nguo zao wamevaa lakini wako tupu, hawatoangalia siku ya Kiyama, wala hatakutana na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa wataingia motoni moja kwa moja. Tahadhari hiyo kwa kina mama ambao wao wanategemea miili yao kufanya sehemu ya biashara. Pongezi kwako. Na sisi sote tu wajumbe, kwani kila mmoja wetu ni mchunga, kuanzia ngazi ya familia na mtu mmoja mmoja. Ukiona jambo ovu pale kwa nafasi yako uweza kuzuia. Mambo mengi ya kuzungumza, hilo tumeliona ni jambo ambalo linagusa kama kiongozi, na sisi kama viongozi lazima tukemee katika hilo. Allah ninamuomba atujalie sote kuwa minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Miongoni mwa wale ambao wanasikia maneno mazuri ya Allah wakafanyia kazi ili wapate rehema za Allah subhanahu wa ta'ala, na nchi yetu ibakie kuwa salama salmini, na watokee viongozi wa namna hii wengi katika jamii, nchi yetu itakuwa na salama na amani. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jazakumullahu khaira.